Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Safari ya maisha ya kijana Abdul Nondo ambaye ni mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi imezidi kusuasua, kwani siku ya jana kesi yake dhidi ya DPP, DCI na IGP iliahirishwa tena mpaka Aprili 14 mwaka huu. Iliahirishwa tena mpaka Aprili 11 ambapo Jaji Rehema Sameji ndiye aliyepanga uamuzi huo. Palikuwa na mabishano ya pande zote mbili siku ya jana ambapo Jaji Sameji ilimfanya airishe kesi hiyo na kusema kwamba atatoa tena maamuzi baada ya hiyo tarehe 4. Akiongea na vyombo vya habari, mwanasheria wa mtandao wa wanafunzi Paul Kisabo amesema kuwa leo tulifika Mahakama Kuu kwa ajili ya kusikiliza kesi ya Abdul Nondo dhidi ya AG, DCI na IGP, na Jaji Rehema Samuji alipanga kutoa uamuzi leo tarehe 4. Idara ya sheria TCNP Paul Kisabo amesema kuwa ni takribani wiki sasa mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi TCNP Abdul Nondo amekuwa akihitajika uhamiaji ili akahojiwe kuhusu uraia wake pamoja na wazazi wake, wakiwa na hisi ya kwamba si raia basi wa hapa Tanzania. Kisabo ameeleza kuwa jambo hilo la kujua uraia wake wamelitimiza leo baada ya kutoka mahakama kwenye kesi yake iliyoahirishwa mpaka tarehe hiyo 11 mwaka huu. Katika taarifa ambayo aliandika Kisabo alisema ya kwamba habari ndugu zangu wa TSNP, kwa muda wa takribani wiki moja sasa, mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Abdul Nondo amekuwa akihitajika uhamiaji ili akahojiwe kuhusu taarifa za uraia wake pamoja na za ndugu zake. Hakupata nafasi ya kwenda kwa sababu hakuwa sawa kutokana na changamoto alizokumbana nazo. Jana pia tulipata wito kutoka uhamiaji ili tuweze kumpeleka akahojiwe, na mnamo saa 6 mchana tuliweza kumfikisha Abdul Nondo makao makuu ya ofisi za uhamiaji mkoa. Tulipata kuhoji alichoitiwa na anachotakiwa kujaza katika fomu ambayo alikuwa amepatiwa. Jibu ambalo tulipewa ni kwamba wanataka kupata taarifa zake binafsi za wazazi wake, babu na bibi zake, pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama, pamoja na ndugu zake, kwani afisa wa uhamiaji mkoa alitamka ya kuwa sheria inawaruhusu kumhoji mtu yeyote yule ambaye wanatilia mashaka uraia wake na kuwa wana mashaka na uraia wa Abdul Nondo, hivyo awathibitishie kuwa yeye ni raia wa Tanzania, na alipewa fomu ambayo alipaswa kujaza taarifa ambazo zilikuwa zinahitajika. Na baada ya hapo, afisa wa uhamiaji ambaye alikabidhiwa jukumu la kumhoji Abdul Nondo alisema kwamba tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu Abdul Nondo anapaswa kupeleka cheti chake cha kuzaliwa, cheti cha kuzaliwa cha baba yake, mama yake, bibi yake na babu yake, mzaa baba na mzaa mama. Swala ambalo lilizua gumzo, kwani watu wengi walikuwa wanasema ya kwamba atapata wapi basi vyeti vya babu yake na bibi yake, mzaa baba na mzaa mama. Ishu nzima ndio ilikuwa kama hivyo. Kikubwa tu usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha share and subscribe to our channel. This is News TV na ulikuwa nami Alex Santo, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man. Hii hapa ndio News TV.